Iqra Global.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Media. Na Mnisa Abubakar Kashindi Kamwanya, ni kipindi chako kipendelevu, kipindi cha maswali na majibu. Na leo tumekuja kutembelea hapa ni katika wilaya ya Kavimvira, kunako kata ya Kavimvira pia, ambapo tumekuja kutembelea kwenye Masjid Nusra ipo hapa Kavimvira. Na leo katika kipindi chako cha maswali na majibu tumekujia na maswali tofauti, na hapa tuko na dada yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina anaitwa nani? Kila mwenye kututizama Iqra hawezi kujua ni nani.
Kwa majina naitwa Ziada Lada, naishi hapa Kavimvira, niko mkaji wa Kavimvira.
Naam, da Ziada Lada, kwanza leo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutufungulia kipindi. Swali letu ni hili. Ni sala gani ambayo hata kama hauna udhu unaweza kuisali, na hata kama ukiwa na udhu pia unaweza kuisali, haina kipingamizi? Ni sala gani?
Sala ambayo mtu unaweza ukaisali hauna uzu.
Naam. Na hata kama ukiwa na udhu unasali.
Uzu na hata kama ukiwa na uzu, uzu unazidiana, kuna
Wanaume, ile udhu ya kawaida kwa wanaume na wanawake.
kwa wanaume na wanawake.
Yeah.
Sala gani? Hamna.
Hamna. Mashallah. Ndugu wapenzi watazamaji, usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii ya Iqra Media. Ndiyo, mashallah, tunashukuru kwa kuweza kuwa nasi na kuweza kuparticipate, na endelea kufanya mazoezi kidogo, endelea kupita, maana Iqra inakuhitaji ninyi Waislamu kwa sababu ya hivi vitu ambavyo tunaendelea kufanya. Asante sana, na mara nyingine tena ukituona usichoki kuweza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani mzee?
Naitwa Jafar Athmani Rodina.
Bwana Jafar Asmani Rodina. Leo katika kipindi cha maswali na majibu tumekuja kutembea na hapa tayari tuko katika kata ya Kasenga, ambapo tumekuja hapa kwenye msikiti wa Kakombe kuja kuweza kuuliza maswali. Ukipatia unapata maana yako, kuna 10,000 ukijiwezea katika swali ambalo litakuwa limeuliziwa leo. Na swali letu ni hili mzee wangu, mzee Rodina. Ni swala gani ambayo Muislamu au mwanaume aidha mwanamke anaruhusiwa kuisali hata kama ana udhu? Sio vibaya, anaruhusiwa kuisali. Ni sala gani?
Unazungumza kwa swala lenyewe, unasema fuatana mwanaume gani, mwanaume kwa mwanamke, kwa sala gani? Nani sala
Sala.
ya mtu anaweza kuwa ana udhu,
Ana udhu, na hata kama ikiwa na udhu anasali, hata kama ana udhu anaweza kaisali.
jambo ni ngumu.
Jambo ni ngumu kwako. Lakini asante sana kwa kuweza kushiriki, na tukuombea Mwenyezi Mungu akupatie elimu. Siku nyingine tukipita katika mtaani huku hivi, at least tuweze kuuliza maswali mengine na mengine na mengine.
Yeah.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Global Media, ni katika kipindi chako cha maswali na majibu, na hapa pia kuna mtu mwingine, mwanadada mwingine ambaye amejitolea, kwa sababu leo naona kina dada ndo wanahitaji kupata ile zawadi yao kidogo kutoka Iqra, lakini watu wengine wasema kwamba tunazungumza, hapana. Zawadi yetu ni kwa swali, mtu anapata pesa 10,000 ya Makongo, pesa 10,000 ya Makongo zinarudi mfukoni. Ukiweza swali pia unajipatia. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adija Lada, kaaji wa Kavimvira, Uvira.
Naam. Adija Lada, mkaaji wa hapa Kavimvira. Asante sana. Kipindi ni maswali na majibu, na swali letu ni hili: ni sala gani katika Uislamu ambayo hata mtu akiwa ana udhu anaweza kaisali, haina shida, na anapokuwa na udhu pia anaweza kaisali na haina shida? Ni sala gani? Ukiweza unajipatia 10,000.
Hamna hiyo swala,
Kweli kweli hamna swala.
hamna hiyo swala, haijakuwa.
Asante kwa kushiriki, mashallah. Foto kidogo, dia kidogo, labda kama unaweza ukapekua kidogo kidogo, ulizia kwa mashekhe, Najua sala ipi?
Kidogo kidogo gisi mi najua gisi walivyonifundishaga.
Naam.
Walituambia unaweza kuhudhuria sala kama una udhu, ni swala ya Idi.
Utasali.
Unasali lakini hautatamka yale maneno. Yaani unasali tu kiugugugu, unashuka unatoka kurukuu hivyo, hautaenda unasema zile dua zenye ziko pale katikati.
Hakuna nyingine sala ambazo tofauti na hiyo?
Amna.
Naam, tunashukuru kwa kushiriki Iqra Global Media.
Asante. Shukrani.
Ukiona tena tunazunguka tunakuja kututafuta. Haina shida.
Sawa, shukrani.
Najua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuona Hadija labda una vitu fulani ndani mwako. Naendelea kufutu, wengine wanatazama. Ni Iqra Global Media. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Iqra Global Media. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya. Kipindi ni kile kile, maswali na majibu. Je, wewe unaendelea kutufuata pale, usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata kila notification ya kazi ambazo zinazopeperushwa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina unaitwa nani? Wenye kututizama waweze kujua wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Rashid Ali.
Bwana Rashid Ali, asante sana kushiriki katika kipindi cha maswali na majibu. Bwana Rashid Ali, uko tayari kujibu swali letu?
Naam,
Naam, Iqra Global Media ina swali inauliza hivi: je, ni sala gani ambayo Muislamu anaruhusiwa kuisali hata kama ana udhu, lakini anaweza kaisali, haijalishi mwanamke aidha Muislamu mwanaume?
naam, tayari.
Ni sala gani?
Swala ambayo Muislamu anaweza kaisali pasina kuwa na udhu ni swala ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Salatu.
Salatu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran jazila. Wa kwanza kabisa mshindi wetu wa swali letu la siku ya leo ni salatu ala nabii. Kijana, una uhakika na jibu lako?
Naam, naam, na hakika.
Naam, asante sana kwa kuweza kuwa umeshiriki na asante sana kwa kuweza kujipatia 10,000 yako. Isiwe audio lakini tukipatie nayo visual sasa hivi hapa. Asante. Naam sana. Shukrani jazila shekhe wangu, endelea kupambana. Ukiona Iqra inakatisha mtaani, basi usiwezi kuwa wa roho ngumu kuweza kujibu nini maswali wetu. Allah akufanyie wepesi na akuzidishie katika elimu.
Amin.
Basi ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Global Media, tunasema asante sana. Huyu ni mshindi wetu ambaye ameshindia swali letu. Je, ni swali gani, ni swala gani ambalo Muislamu anaweza kasali hata kama ana udhu, kwa Muislamu mwanaume aidha Muislamu mwanamke? Basi tuandikie na kwenye comment pale kama endelea kuifuata. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe. Bado maswali na majibu yanaendelea. Swali hili limepita njiani na mshindi wa swali hili ni bwana mkubwa hapo. Kwa kuonana basi kwa majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.